Mchezo umetamatika, lakini ni kama yalikuwa sio matarajio yenu. Nini umekiona DOKTA Mo?
Tumefungwa na under 20.
Fungwa?
Tumefungwa na under 20. Azam leo wanaoanza first 11 hawazidi wachezaji watano. Ina maana wote walikuwa ni under 20 ndio wametufunga. Ukiangalia fitness level ya wachezaji wetu leo ilikuwa chini sana, down. Tumeanza na tempo ya juu kwenye first half, dakika ya kwanza mpaka ya tano, baadaye moto ukakata. Ukakata, maana yake fitness level ilikuwa hakuna. Na ukaangalia kiungo cha katikati kikatika kabisa, eneo ambalo alikuwa anahudumu Nabi Kamara pamoja na Lassane Maodo Kante, halikuwa na muunganiko ulio mzuri. Yaani ni kama leo tunakuwa tumekuja kucheza tukijua tunafungwa. Wachezaji hawakujituma, lakini mpaka dakika 78, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 78 tumepata shot on target 0. Maana yake hatujapeleka mpira hata mmoja unaolenga lango. Maana yake leo tumeferi pakubwa kucheza na tumedeserve kufungwa kwa sababu tulivyocheza. Unanielewa? Kwanza fitness level ilikuwa chini, tumekata moto mapema. Azam muda wote walikuwa wanaupoka mpira. Himid Mao Mkami kwangu mimi ndio kwa man of the match kwa sababu kazi kubwa aliyopiga eneo la kiungo. Lameck Lawi amepewa man of the match kwa sababu ya kufunga tu goli. Ukiangalia hatukujiandaa kushinda huu mchezo. Kama tungejiandaa kushinda huu mchezo leo tungeshinda, lakini ukiangalia hatukujiandaa kabisa kushinda mchezo. Kwa hiyo tuna safari kubwa ya kufanya, na ni bora tumefungwa na Azam tukatoka kuliko tungeshinda hapa tukaenda kucheza hivi dhidi ya Yanga Gombani pale Jumapili, ingekuwa shida sana.
Ingekuwa aibu.
Mimi binafsi bado timu yetu inahitaji maboresho makubwa. Huo ndio ukweli. Yaani timu yetu bado inahitaji maboresho makubwa, tena maboresho ya kiufundi. Unaelewa? Ukiangalia namna ambavyo tunacheza, huwezi kusema tarehe 21 tukacheza na Esperance away tupate matokeo. Leo aliyekosekana kwenye kikosi cha kwanza nani? Shomari Kapombe, nani mwingine? Kibu Denis, Yusuf Kagoma, Selemani Mwalimu huwa sio first 11, huwa anaanziaga sabu. Nazungumzia first 11 ya goalkeeper, watu wanne ndio wamekosekana. Lakini Azam wamekosa wachezaji wangapi? Wengi, lakini wamepata matokeo dhidi yetu. Vijana wadogo wadogo tu under 20 wamepewa jezi, wamekuja kutufunga hapa. Unaelewa? Ingawa watu wengi wanamlaumu refari. Ni kweli refari hakuwa fair, lakini tumefunga magoli mangapi akakataliwa? Hakuna goli hata moja. Eneo la ushambuliaji lilikata. Mwalimu ameanza na mfumo wa 4-2-3-1. Elie Mpanzu Kibisawala amempea kule winga ya kulia. Jean Charles Ahoua amekuja kama winga muongo wa kushoto. Zeni katikati kuna Jonathan Sowah, nyuma yake Neo Maema. Neo Maema amecreate nafasi ngapi leo? Zero chance amecreate. Neo Maema ametengeneza nafasi ngapi? Ni mashambulizi mangapi tumeyafanya kwenye lango la Azam? Hakuna. Maana yake beki ya Azam leo ilikuwa relax. Sasa huwezi kufanikiwa kwa staili hiyo kimfumo, kwa sababu most of time eneo la juu la Azam wana relax na mipira haikai juu kwenye eneo la ushambuliaji. Ndicho kilichotokea leo. Maana yake nyingi Jonathan Sowah pia leo hakuwa bora kwenye mchezo. So we deserved to kufungwa. Tumedeserve kupoteza mchezo. Hakuna kulaumu. Referee maamuzi ambayo ameyafanya, ametumia penalty of course. Penalty mbili, si ndio? Lakini tumefunga magoli mangapi? Hatujafunga goli hata moja. Maana yake tujipange. Yaani kama tunataka NBC Premier League tuchukue ubingwa, lazima tuache uongo, tujipange kwenye ukweli wa kuandaa timu sawa sawa ili tupate timu bora ya kutupa matokeo.
Golikipa, nafasi ambayo inasemekana kwamba iongezewe nguvu. Mnaenda kwenye mechi ngumu na Esperance. Mnahisi Hussein Abeli anawatosha?
Leo ni tarehe 8. Leo zimebaki siku 13. Maana yake siku 13 ni wiki mbili kasoro tukutane na miamba Afrika Esperance. Kwa mpira huu tutavuka. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya, inabidi tuiache kazi tufanye kazi ili tuvuke. Nafasi ya kuvuka Simba anayo kama akiamua kurekebika na kama tukiamua kutengeneza kikosi cha kushinda. Leo ukiangalia wachezaji wetu, yani ni kama walikuwa hawahitaji mchezo, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanapiga mtu kama Mpanzu anapata nafasi mbele, anatengeneza, anapiga chenga mpaka kwenye box, alafu anarudisha mpira nyuma. Umeelewa? Yaani baada ya concentrate kulazimisha mpira uende mbele tufunge goli, unarudi mpira nyuma.
Ni wachezaji wangapi ambao leo wameperform kwa kiwango kikubwa ambao tunajua bwana kiwango chake huyu ni kikubwa? Walau kidogo Mohamed Jabari ameingia kaonyesha kitu kwamba ana uhai, labda na Nabi Kamara kwenye eneo lake la kiungo, lakini bado wachezaji wengi bado leo hawakuwa bora. Sijui shida ni nini. Je, mwalimu wa fitness level anatosha? Kwa sababu fitness level ya wachezaji wetu iko down sana. Yaani ukiangalia ni kama vile wamechoka. Umeelewa? Kwa hiyo viongozi watusaidie kuboresha kikosi, tupate timu ya ushindani. Ili tuko kwa dirisha dogo la usajili. Ni wakati wa kusajili wachezaji wazuri ili tarehe 21 tusije tukapata aibu kule Tunisia na Esperance de Tunis. Ushauri wangu ndio huo.
Sasa unaondoka na boti ya usiku ama kesho unasubiri?
Mimi nitaondoka asubuhi sababu kichwa kinaniuma.
Kichwa?
Kinaniuma. Sielewi yani.
Fanya nini?
Nilikuwa
Juisi ya ndimu haijakusaidia kaka.
kwenye tukio la kupokea Taifa Stars leo asubuhi. Mpaka saa 9 nilikuwa airport. Nimefikisha timu ya Taifa Stars posta pale kwa Tiffany Hotel. Nimeondoka nyumbani kwangu hivi ninavyoniona hivi hivi kuwahi mechi hii hapa na boti ya saa 10. Nikitarajia walau nitapata faraja ya moyo Simba ipate matokeo. Lakini very sad enough tumekosa matokeo. Tunarudi nyumbani tukiwa wanyonge. Nafanyaje?
Basi tukutakia safari njema mzee wangu.
Kila la heri.